Hautomfikia.
Sasa je, utakuwa umesapoti muziki wako?
We A to Z we.
Naam.
Acha nikwambie kitu.
Ehe.
Unajua ni kwa nini Nina yuko na sisi?
Huyu jamaa ameingilia kati hapa.
Ehe, nimeona sasa tunakoenda.
Naomba nicheze naye. Ehe.
Ehe, mimi nakukalisha, najua.
Ehe. Karibu, karibu.
Ehe, nachokwambia ni kwa sababu Nina yuko na sisi.
Mm. Ehe.
I know mimi naweza nikawa najua more than zaidi ya njia tano au sita za kufikisha mziki sehemu.
Tunaomba tujibu swali la Nina ambalo tumemuuliza Nina.
Ehe, ndo hilo nakwambia. Ehe, kwamba yeye anaweza kaa hajui kabisa ni platform zipi anaweza kazitumia kuhakikisha kwamba wasikilizaji ama mashabiki ama Watanzania kumjua, si ndio hivyo?
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna njia.
Ehe.
Ehe, kuna njia, kwa mfano bloggers hawa, kuna hizi online TV, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Kuna hizi radio, si ndio hivyo?
Mhm. Mm.
Kuna TV za kawaida ambazo TV ambazo tumezizoea, si ndio hivyo?
Mm.
Lakini pia kuna Instagram pia. Kwa sasa hivi ni kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wanakuwa mastaa wengi.
Mm.
Yaani achana na kwamba unaweza kawa yani haufanyi mziki lakini unafanya labda comedy na nini, si ndio hivyo?
Sawa sawa. Mm.
Lakini Instagram inakufanya unakuwa star, unaanza kupostiwa na kila mtu, si ndio hivyo?
Mm.
Yaani kuna sasa hivi unaweza kuona kwa mfano Pierre sijui kama unamkumbuka.
Okay, yeah. Vizuri sana.
Ehe, alikuwa star nadhani na wewe ulikuwa unamjua mpaka leo hii, si ndio hivyo?
Sana, sana, sana.
Ehe, yupo mzee wa 900 inapendeza, si ndio hivyo?
Mm.
Hakwenda radio huyo, ni social network zimemsaidia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo simu ni platform nzuri, hata magrupu so ya kubeza sema, so kwamba ndo sio njia sahihi kwamba yani sio kwamba ndo yani ni kati ya njia.
Yeah. Unajua hatuyabezi, lakini tunachoangalia ni kwamba mmeegemea kwa asilimia 75 huko.
Ehe, ila ndo nakueleza kwamba yani so ehe, hicho ndo watu wanachoferi kwamba ni njia mojawapo, lakini sio kwamba inajitosheleza.
Umeona? Mm. Ehe.
Umeshanipata vizuri kwamba ni njia moja lakini sio kwamba inajitosheleza.
Mm. Wapo. Mhm.
Yaani hizo njia zinategemeana, lakini pia hata njia moja inaweza yani unajua kwenye swala la kutoka huwezi kujua unatokea wapi.
Mm.
Yaani hata dirishani.
Mlangoni. Eh.
Yaani unaweza kaposti ka clip tu ka kawaida, lakini kakawa kwamba ndo kwa mfano kuna mtu ana trend sasa hivi anafanana na Alikiba, najua.
Ehe. Ehe. Yeah.
Ehe, lakini alikuwepo, sio kwamba hakuwepo, lakini BSS imekuja ndio imemuintroduce.
Mhm.
Yaani kwamba ndo anaanza kuonekana.
Mhm. Mm.
Lakini sio kwamba hazikuwepo show nyingine au alikuwa mtaani hayupo, alikuwepo na alikuwa anaimba, unanielewa, lakini tukawa hatumjui, si ndio hivyo?
Mm. Mhm. Sawa.
Kwa hiyo kwenye swala la kumtoa mtu kuna platform nyingi. Yaani ni Mungu tu akikufunulia, hata leo hii unamsikia Mapromo huyo au Nina kapasua. Kwa hiyo kwa msanii, kwa mfano kwa Nina ambaye anaingia anaweza kawa hazijui platform nyingi au hajui ni jinsi gani afikishe muziki, ndio maana yuko na sisi na ndio maana sisi tumemchukua.
Mm. Okay.
Yep.
Vizuri sana Nina, unaona umejibiwa vizuri sana na kijana wako.
Umelizika?
Yeah, thank you.
Sio kijana wake, unanikosea she.
Ah.
Mimi cha kwanza ni brother yake, cha pili mimi ni bosi wake, cha tatu mimi
Ah. Okay, sawa, bosi wako.
Yep.
Mshukuru bosi wako.
Thank you.
Okay, sawa bosi. Bosi.
Yes.
Bado tuko na wewe hapa kama bosi wa Nina.
Yep.
Wewe ukamua kumsapoti Nina.
Yep.
Uliangalia, yani uliona kuna nini ambacho ulikigundua kwa Nina mpaka ukaamua sasa bana mimi ngoja.
Nataka nikupe sifa ambazo Nina nazo, ambazo wewe huenda ndo kwa mara kwanza nakutana naye.
Mm. Mm.
Cha kwanza na mimi sikuligundua ili mapema kwa sababu alishakuwa mshikaji wangu kitambo.
Umesemaje? Rudia kwa Kiswahili, umesema?
Nimesema huenda na mimi sikuligundua kama ambavyo na wewe uligundui.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo na mimi nilivyokuja kuligundua nikahisi kama nilichelewa sana kumsupport mshikaji wangu kitambo.
Kwa sababu alikuwa Okay, sawa, nilikuwa nataka kuelewa hivyo. Ehe.
Yaani kuelewa tu ni kawaida.
Sawa.
Sasa nilikuja kugundua uwezo wa Nina ni mkubwa kwenye kuimba na kwenye kuandika.
Mm.
Kwenye hizo track nne ambazo na wewe ni shabiki wake kwa sababu umeniambia mwenyewe umezipenda nyimbo zote nne.
Mhm. Mm. Yeah.
Kaandika mwenyewe na kaimba mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya kunifanya mimi nikamwamini Nina na nikaanza kufanya naye kazi.
Sawa sawa. Okay.
Sababu ya kwanza.
Mm.
Ehe, lakini cha pili nadhani ni kwa sababu ni mtu ambaye naamini anaweza kabadilika, kwa sababu mimi sio mtu wa kutrust mtu sana. Anaweza kabadilika, lakini naamini ni mtu ananisikiliza pia sana, kwa sababu nimekaa naye kwenye urafiki wa muda mrefu, yani tumefahamiana way back.
Mm. Okay.
Yep.
Aha, sawa, vizuri sana.
Yeah.
Tunaona wasanii wengi sana wamekuwa wakifeli sana pamoja na kuwa na mameneja kama wewe, lakini wamekuwa wakifeli sana.
Mm. Mm.
Wewe unafikiri sababu ni nini inasababisha mpaka msanii anafeli pakubwa?
Yep.
Yaani unajua sio kuna ile kufeli basi imetokea umetereza.
Yeah, nakujibu.
Lakini kuna ile mtu ametereza amefeli pakubwa sana na wakati ana meneja.
Yani yep.
Na wewe je?
Yani kufeli kuko hivi.
Mm.
Ai, unajua kwa sisi tulivyo, sio kwamba Nishawahi kuambia watu kwamba sio kwamba tunajitosheleza. Yaani Mapromo hawezi kumfanya mtu kuwa star peke yake. Unalijua hilo?
Yeah.
Au John First ana huo uwezo, ni uongo.
Ndio.
Yaani kwenye swala la kumtengeneza mtu vinahusisha vitu vingi kama tulivyokuwa tunazungumza. Hizi platform za kumfanya msanii kuwa sehemu ndo hizi hizi ambazo tunatakiwa zipitiwe.
Mhm.
Yaani kwamba management, si ndio hivyo?
Mm.
Media kama zina support, si ndio hivyo?
Mhm.
Hizo lazima pia pesa iwepo, yani sio vitu vya kufichana, si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo vitu kwa Mwanza tuna misi. Yaani watu ambao tuna support mziki ni wale ambao tulishakuwa kama na ugonjwa ndani yetu kwamba tunaupenda mziki.
Okay.
Ya, lakini sio kwamba tuna pesa kiasi hicho au tuna uwezo wa kihivyo.
Mm.
Na ukienda kuzingatia ni kuwa yani kama ulivyosema, umemuuliza Nina kwamba kwa nini unahisi, amekwambia kwamba mziki wa Mwanza unaweza kusikiliza radio na usiusikilize kabisa, yani usisikie nyimbo. Lakini sio kwamba hakuna nyimbo nzuri, mimi nakwambia na kama studio na nini, najua kuna nyimbo kali kabisa.
Eh. Mhm. Mhm. Mm.
Ehe, kwa hiyo changamoto labda tungekuuliza hata wewe pia, na wewe utakiwa utoe jibu kwenye hilo kwamba kwa nini huenda wasanii wa Mwanza hawapewi airtime kwenye redio zao pia.
Kwani Nina si amesema, nikamwambia kuna taarifa kutoka kwa moja ya maproducer wakubwa hapa Mwanza, lakini moja nisikilize kwanza hiyo taarifa, nataka kukujibia swali lako vizuri sana.
Producer afanye kazi media kwa sababu producer
Nimesema na kwamba producer, lakini pia kuna msanii mmoja mkubwa sana ambaye pia aliwahi kuzungumzia hili swala juu ya nidhamu. Maana yake ni nini? Yaani ile kutokuwa na nidhamu ndiyo kunavyowakatisha wakatisha media mbalimbali kupiga muziki wa wasanii hao.
Ila mimi nikwambie kitu bro, acha tu nizungumze.
Sema.
Hii naizungumza na niko si nikwambieje, yani katika vitu vinavyoniumizaga kwenye akili yangu ni hivyo kwamba kosa la mtu mmoja, yani mmoja akikosea mnawawekea wote.
Uko serious? Mm. Sawa sawa.
Nachokiamini mimi sijaanza kusupport mziki leo.
Mhm.
Tunaweza kuwa tufahamiani kihivyo, lakini mimi sijaanza kusupport mziki kuanzia, yani kwamba leo ndo ninaanza kusupport mziki.
Mm.
Hapana. Lakini sio kwamba sijawahi kuumizwa kwenye mziki, yani kwamba nishawahi kumsimamia msanii na natumia cost, natumia muda na nini, unajua zile, lakini baadaye anakuja na kubadilika, si ndio hivyo?
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini haikunifanya mimi kuacha kusupport kitu ambacho kwa media za Mwanza wameshajijengea hicho kitu kwamba wao kwa sababu huenda walishai kuumizwa na moja, na huenda wengine hawajawahi kudhubutu hata kumtengeneza mtu, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Lakini wanasikia kwa wengine kitu ambacho sio kizuri kwamba bana fulani Mwanza inafanya hivi na hivi, ambayo yani unajua sisi ndo tunaweza kusafisha mziki wetu, unalijua hilo kwamba sisi ndo tunaweza kutoa hiyo dhana ambayo tumeshajiwekea kwamba hata tukienda kule mjini wanakuita mjini, unakuta hizo sifa ndo zinazo trend kwa watoto wa Mwanza, kitu ambacho nachoamini huenda hiyo alikuwa nayo fulani, lakini huyo aliyopo sasa hivi hana, si ndio hivyo?
Mm. Mhm.
Lakini kwa sababu ya yule aliyewahi kukosea huenda kwa kipindi hicho, au unajua, ngoja nikwambie bro, kwa sisi ambao tunakaa na wasanii, unaweza kukuta mimi nina tofauti zangu na huyu tu binafsi, yani kuna matatizo ambayo kama sisi mameneja hatuwezi kuwatimizia hao vitu ambavyo wanavihitaji, si ni kweli?
Mm.
Kwa sababu hatuwezi kuwatimizia. Sasa tunavyokorofishana, kwa sababu mimi sinajuana na wewe A to Z, kwa nini na nini?
Mm.
Acha kupiga nyimbo yake, amezingua 1 2 3 4. Na wewe utalibeba hapo kwa sababu ni presenter, utalizungumza kama lilivyo, kwa sababu kibinadamu waka kuna mambo ambayo yapo tu, yani huwezi kuyakwepa.
Mm. Mm. Ya, yani
Hayakwepeki.
hayakwepeki hayo.
Kwa mfano unaweza ukamuita msanii interview ukajua kwamba labda amevimba, kumbe hakuna.
Mm.
Kumbe yeye pale ana magumu, yani hata nauli tu hana.
Mhm.
Mimi najua wasanii wengi wanavyoishi, si ndio?
Yeah. Hata nauli hana.
Hata nauli hana.
Mhm, sawa sawa. 400 kutoka pale alipo.
Hana kabisa.
400 hana.
Kwa sababu nachokueleza, nakueleza tu kweli.
Amerekodi bure.
Nakueleza kwa sababu pia nina uzoefu na hicho unachoniuliza.
Aha,
Unajua mimi na studio pia. Kwa hiyo ninachokijua ni kuwa msanii anaweza kaja studio kwa sisi tulivyo, ukaona uwezo wake, ukaamua kumwambia rekodi for free kabisa. Hata mimi hajatoa wala ya umeme. Unanielewa bro?
Mm.
Kwa hiyo haimaanishi mtu kurekodi kwamba ana hela. Kwa Mwanza hii uliza producers wengi. Producer anayerekodia 100,000. Tutatafuta mno bro. Mimi nakwambia, unanielewa? Unanielewa?
Eh.
Kwa kawaida ni shida wasanii walionayo.
Mm.
Ila nilichokuwa nakiona mimi, kama ungeniambia bana wewe unashauri nini, ni kwamba tungetoa hizo nani tulizojiwekea. Si ndio hivyo kwamba bana wasanii wa Mwanza kuna wakati wanavimba au kuna wakati wanakuaje.
Mm. Mm.
Mimi nachokiamini wasanii wengi wa Mwanza tunawasupport pasipo mikataba. Ndio tunachozidiwa na da. Da hata kama media ikikuchukua kwamba inakusupport, mnaingia mkataba bana after, yani baada ya kukufanya wewe kuwa star, mimi lazima nichume hela kutoka kwako. Tunakula mkataba utakuwa hivi na hivi kisheria kabisa, kwa hana pa kukimbilia. Yaani hata akitaka kutoka lazima akulipe wewe. Tunaona changamoto zilivyo. Sasa kwa Mwanza tunakuwa tunafanya ushikaji ule, yani ushikaji tunafanya Kwa mfano hata kwa mimi, kwa Nina nafanya tu ni kwa ajili ya ushika.
Mm.
Hata akisema leo hii anakuja kwako wewe unamsimamia, sina pa kumpeleka mimi. Lakini na mimi nimepoteza muda gani, nimepoteza shilingi ngapi, nimepoteza yani nini yani kwenye hichi kipindi ambacho tu nimeanza kumsimamia ni vitu vingi, si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Lakini tunafanya ushikaji. Kwa kinachotuponza sisi ni ushikaji. Mimi nakwambia hapo ulipo bro. Ukiamua unaona kwa hii media tu ilivyo. Ukaamua bana namshika Nina, nakubali kabisa kwamba bana namshika, napiga nyimbo yake naizungumzia, na unajua hakuna watu wanaokubalika na Watanzania, tuseme tu Watanzania, wasikilizaji wanamuelewa presenter kuliko mtu yeyote.
Weze weze weze.
Unanielewa?
Eh bwana, shangwe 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 shangwe.
Pamoja, usijitukie, so lazima kulipuka. Ini hebu yao njo tu dance kwa
Eh bwana, niambie.
Ma presenter ndo watu pekee wana uwezo wa kumwaminisha mtu kitu akaelewa. Huyu dada ni mkali, huyu mimi waga nawaambiaga kwa Mwanza, hata ukizingatia ukitaka kukua, unasikia bro, ukitaka kukua hata wewe mpaka umfanye mwingine akue. Yaani ndio ikogo hivyo. Kwa hiyo ukitaka kukua lazima umfanye mwingine akue ndio upitie, yani kukua kwake ndio na wewe upitie hapo. Ukienda ukizingatia kwamba watu waliokuwa na majina, yani waliowahi kufika sehemu, yani kwamba ni wakubwa, wengi pia waliwatengeneza watu. Kwa hiyo kama waliwatengeneza watu, ndo maana na wao wako pale walipo. Ukiwazungumzia watu ambao, yani ukimzungumzia, yani kuna wengine siwezi kuwataja, lakini ni wakubwa, lakini ukauliza kwa nini ni wakubwa, walimtengeneza fulani. Bana, kwa nini Sajina alifika pale? Kuna watu waliomtengeneza. Kwa hiyo kikubwa ni Mwanza watu watoe zile, kama media hizi zitoe hizo kwamba bana, huyu msanii akifika sehemu lazima atanivimbia, mimi siwezi kuvumilia, mimi siwezi kufanyaje. Tuachane na hizo mambo, tuhakikishe tunaufikisha mziki wetu Mwanza mbele. Na Mwanza tunaweza, kwa sababu tuna media nyingi, tuna kila kitu, naamini tuna vyanzo vingi sana vya na tuna wasanii wazuri, kwa sababu tunaweza kuwa Mwanza tunaongoza kuwa na wasanii wazuri kuliko sehemu zozote kabisa. Kwa hiyo mimi nachokiamini ni watu kubadilika, yani media kwa ujumla zibadilike, wasanii pia waelewe. Mimi naamini huwezi kuwa unamsaidia mtu baadaye akakuletea kiburi. Ataleta kiburi, lakini mwisho wa siku anajua bana A to Z alinisaidia. Huo ndio ukweli bro.
Sawa sawa. Okay, kabla sijarudi kwa Nina nitembee na huyu jamaa hapa. Kuna siku moja huyu jamaa niliwahi kumcheka kwenye show moja, na nafikiri yeye mwenyewe alishuhudia kuna baadhi ya wasanii wamepelekwa kwenye show lakini